Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mimi namsikiza Batuli kwa makini sana, namsikiza Batuli. Huwa Mwenyezi Mungu amuumba kila mtu, Mwenyezi Mungu anampa ila yake, na kila Mwenyezi Mungu mpatia jala yake. Sasa Batuli, sio ati wewe wataka kusaidia watu wateseka hapa Mombasa ama wasifanya kwa sababu ya Mungu watu wateseka. Batuli, wewe una drama, una drama ambazo hazieleki kichwa wala maguu. Kitu mimi nakuadvise, kama kweli wewe una imani na wananchi Mombasa, nenda kasomee lawyer, nenda kasomee lawyer, na kama wataka tukusupport usomee lawyer, tuambie, tutakusupport. Na mimi nitakusupport kama mwanamke mwenzangu. Kasomee lawyer ndio ukae kila mahali utakapokwenda uwadefend watu. Lakini wewe neno la kwanza la pili Waswahili, neno la kwanza la pili Waswahili. Juzi ulitukana watu wewe mashehe, ukawatukana Batuli, ukatukana Waswahili juzi, ukakimbia wewe, ukajulikana uko wapi, simu ukaizima, mji ukauhama, kawa uko juu juu akakikambala. Lakini kila siku waambiwa asiofunzwa na wazazi, funzwa na ulimwengu. Na unalolitafuta Batuli, nakwambia peupe utalipata na sio mbali. Na serikali yetu ya Kenya iko na utatengezwa, na huyo anayekutuma hakuna atakaye kusaidia. Yuwakwambia tu sema, fanya wewe usoma sana. Umsoma sana, ungekuwa uko kazini sasa hizi utafuta mahali ufanya kazi, utafuta sima yako, uangalie maisha yako na riziki yako na watoto wako. Umsoma sana ukisha katika media kutoka asubuhi mpaka jioni, from Monday to Tuesday, Friday, Saturday, Sunday, wewe uko katika media tu wakosoa viongozi. Unawakosoa na maisha yao, wana pesa zao, maisha wanaoishi sio wewe unaoishi. Kinachokusumbua wewe wivu na kikuku. Mungu alikupatia roho mbaya. Wajiita Muislamu, Muislamu show. Hujui dini wala imani na dini huna. Mimi sijasoma kweli, lakini mimi nina mfano kwa wanawake. Na kama nitasimama na wao kuwatetea, nitawatetea kihaki kweli. Siwatetei kinafiki kutafuta kiki katika media. Wasema katika mtandao, huyu katika video yako unaitoa, oh, hakuna mtoto wa Kiswahili, hakuna mtoto wa Kimijike. Kwani hukumuona yule kijana alikuwa yuko pale? Wale wamejipanga, wameenda kufanya chenye wamefanya, wanajua kwa nini wankwenda. Na kama wankwenda pale hawakwenda bure, wamejipanga, lazima kuna godfather nyuma, behind the curtain. Na kama wanaamua watetea haki yao, pia hilo la kukera. Wewe ni kila mtu atakachofanya wewe cha kukera. Kwa hiyo wewe ndio malaika, utakalolifanya wewe ndio sawa. Batuli umezidi. Acha nikwambie. Batuli, hii ni Mombasa. Hii ni Mombasa, wajikaanga na mafuta yako Batuli. Waja kujifanya ukipigiwa simu, ukiitwa na CID ama ukiitwa polisi watoa media kwa sababu muoga. Takimbia mbio, oh, naitwa kotini, naambiwa nitashikwa, siogopi. Uogopi mbona watu wa media? Ukisema mimi ninaitwa kotini na nitashikwa na ninashtakiwa, usiseme. Nenda kama mwanamke jasiri, kwa sababu na kesi zako huko umalize unyamazi. Huwa wa panic waingia kwa media. Lakini mimi nakwambia kama mwanamke mwenzako, kama kweli una imani na wananchi, kasomee lawyer, uwe lawyer ukawatetea ukawadefend. Huwezi ingia kwa media wewe kila kitu wakashifu. Huna zuri wewe, kila siku wewe wazungumza maovu. Wewe hakuna hii Mombasa, hakuna mtu ambaye hujamtukana. Na mimi si ligi yako. Huwa sipendi kukuingilia na kukujibu. Lakini kuna vitu vimenikwaza mpaka inabidi nitoe video nikwambie. Batuli, enough is enough. Hii ni Mombasa, nakwambia utatandikwa na polisi wako. Hii ni Mombasa, utafanywa utakavyofanywa na serikali iko. Na hakuna mahali utakwenda. Utaumia wewe, watakoteseka watoto wako. Watakopata shida mfamilia yako. Jifanye una mdomo mrefu tu wewe. Kila ukiamka litatu mashoga, kawaita unavyotaka kuwaita. Kila ukikaa wewe unataka kukosoa watu. Maanake uliwaumba wewe. Watu wakiteseka Mombasa wewe umewaumba. Walikuja kwa mlango wako kukomba riziki. Hebu jipe shughuli bwana. Waja kujipiga mitaji ukiingia katika media masaa 24 ukikosoa watu. Dini ya Kiislamu huna. Wavaa buibui tu ambao Muislamu, lakini dini huna, imani wala huna.
Watu wa Mombasa, deliverance Iko vipi? Kwenu kuna kabro ngapi? Pesa za World Bank zinatumika vizuri? Sisi Kisauni, especially Majaoni, pesa za KISIP. Minister of Mining alikuja so nakumbuka ule mradi wao walikuwa wakizindua ile siku mpaka wakapigwa na mawe huku Majaoni. 400 million zimeenda, hakuna fish landing wala crocodile landing. Barabara imeliwa, ma MCA, Majaoni Land New Settlement wote the committee, pesa imeswaga. Si unajua wote ni watu wamoja. Sasa nataka kukuuliza MP muliyempigia kura sehemu yenu ameleta public participation, akawaonesha ni nini anataka amewafanyia miaka 2 ama kinaendelea kufanyika katika hii muhula huu wa miaka 5 bado. Huku kwetu MP wa Kisauni yes hii wafikiria vile atakavyo pocket, kwa sababu safari amerudi akiwa mjanja, ile noma alichezwa last election. Sasa this election amerudi na kizungumkuti, haelewani na ma MCA wake wote 7, ma MCA wazungumzi, na ndio maana ulipoona Patrick Mbele na Bezimba walikuwa waelewani, ndio maana Patrick Mbele akaenda kuandika ile bili alikuwa anataka kupass. Patrick Mbele alikuwa elewani na governor na elewani na MP wake. Unaelewa, ukitaka kufanyiwa kazi, ukitaka watu wako wafanyiwe kazi, basi ni uwabembeleze hawa ma MP, sijui na magavana, sijui tuwaweke kwenye sidiria ama wafunge mgongoni wabebe, ndio watu wako wapate haki. Magavana na ma MP hawajui sheria, hawajui hata kama uko sana na MP uko sana na MCA, watu wake lazima udeliver. Patrick Mbele alikuwa kwa hawaelewani na gavana, na ndio maana akaenda kuandika ile bili alikuwa anataka kuipass. Alipotaka kuipass bili ilikuwa ni nzuri sana. Unaelewana na gavana, uelewani na gavana, watu wako ni lazima wapate deliverance kwa sababu walipiga kura. Bili ikawa inaletwa public participation. Ndio pale Minister of Mining akaona hii bill ikienda kwa ground itamtesa Abdulswamad, itatesa na wengine na kina Aroro na wengine wanaotaka kuja kwenye viti. Kwa sababu kuna watu tunataka tuumize kama hawa hizi sehemu za Wagiriama hizi. Hatutaki kuwapelekea deliverance. Nendeni mkaangalie sehemu za Mijikenda hazina deliverance. Deliverance ziko kwa Waswahili. Uko Sargoi, Bondeni, Mvita, huko Mwembe Tayari ndo kuna deliverance. Nyinyi Wagiriama muletewe deliverance. Mutaletewa chakula, mkianikwa, mkipatiwa unga mfuko mmoja, mkipigwa picha. Mshaiona Waswahili wampatiwa vipeto, mkaletewa video, mkaambiwa Mvita kwatolewa unga. Ni nyinyi tu mwende mkapatiwe maziwa pale mkianikwa na kina mama Zamzam na kina Aroro. Mama zetu wa Kigiriama wakienda wamparara maskini waende wapatiwe zaitwa nini? Mifuko ya dola ile, mkate mmoja na maziwa nusu. Mupigwe picha zisambazwe Mombasa nzima, Mijikenda kutumika kwenu mupo. Sasa nataka kuuliza wangwana, mbunge mulompigia ameleta public participation. Mayatima wa Jomvu muko vipi? Manake nyinyi mayatima hamujulikani 1964 wala 2005, 2025 hamujulikani. Jomvu ni ile ilikuwa inajulikana 1964 mpaka sasa Jomvu ni ile ile. Kabro za huku kwetu mkiangalia vile zinavyofanywa, yaani barabara yaja vile vile yafagiliwa fagiliwa, twamwagiwa mchanga, tukishamwagiwa mchanga twamwagiwa kabro. Baada ya siku mbili na kipande mvua ikinyesha, kabro yote yazama kwenye tope, twabakia na maji. Jamani, ni mgala muwe na haki yake mpe. Mohamed Ali mtamchukia, Mohamed Ali mtasema ni wakuja, Mohamed Ali mtafanya nini? Mwajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mohamed Ali ana deliver. Mohamed Ali akiamua kufanya kazi anafanya kazi. Yaani anafanya kazi kama vile mwanamume amemwacha mwanamke wa ndani akienda kwa mchepuko. Mshaona wanaume vile ufanyia michepuko kazi, kodishiwa nyumba, wakakuwa pampered, wakanunuliwa mpaka magari, wake za nyumba bado wako ndani ya manyumba wale ya watoto. Hiyo ndio tofauti ya Mohamed Ali na hivi na haya makaburi mengine tulionayo. Yaani kabro za Mohamed Ali zinawekwa, zinachimbwa kwanza, alafu zinawekwa mawe, alafu zinamwaga mchanga, alafu ndio kunawekwa nini kabro juu yake, ndio mvua ikikuja inahakikisha ile kabro haitazama kwenye mchanga. Lakini huku Kisauni hatuoni kabro. Public participation, Bezimba hakuja akatuita akatuambia tuna public participation. Leo nataka kuonesha nawaletea nini, nawaletea nini. Ni ile shule alifungua juzi ambayo ilianza na Limbogo. Yaani huyu mtu ni kupanda juu ya migongo ya watu tu.
Hatujui Bezimba hana public participation na mkiuliza hamuko. Yeye si kama Alimbogo. Alimbogo alikuwa katika grupu nyingi za WhatsApp na tukiuliza maswali anakuja pale anatype anamwambia wananchi na wafanyia hivi na hivi na hivi. Wajua, ngakaeni chini muelewe. The minute mumepigia kura watu ambao hawaelewi, hawajasoma. Mumepigia watu ambao mumewatoa mtaani, kwenye mameza ya mtaani, kwenye maskani, hawaelewi. Wanajua wakishapata kura, wakishakuza vitambi wanafaa kuheshimiwa. Wanaona akikutana na mwananchi katika grupu wasalimie tu, habari zenu vipi wananchi wa Kisauni, wananchi wa Bamburi, mwajambo, tunaendeleza kazi, msijali huko kwenu tutafika. Wanaona ni utumwa kwa sababu hawajasoma, hawaelewi. Ndio hawa MP wa Kisauni tuliye naye. Sasa hayo ndio maneno. Basi tukikaa hivi tukizungumza, watu wa ofisini kwake wananipigia simu, Batuli wallahi twakupenda. Batuli wallahi maneno unayozungumza ni mazuri. Ofisini kwa Bezimba ninachoka na simu zenu. Batuli wallahi maneno yako mazuri, lakini hatutaki utukuumizwe ndugu yangu. Unamjua MP wetu sie. Tutakuja tukusikie Batuli mara umefanywa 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 na hatutaki. Maneno unayoyazungumza Batuli ni mazuri, kama ni mtu wa kusikia atasikia. Lakini huu wetu si wa kusikiza, akisikiza iwakasirika. Na tunaogopa atakuja kukufanya vibaya Batuli. Hizo ndio calls ninazozipata kutoka ofisini kwa MP wa Kisauni. Wafanyikazi wake wanaomfanyia kazi ndani ya ofisi. Sasa kama tutanyamaza kwa sababu ya kuogopa na kazi hatufanyiwi na ni ushuru wetu, tukisema tuache watu wakasirike watulete wauni ama tuje tulawitiwe, ni mpaka lini tutaendelea na uongozi mbaya? Leo Changamwe Mwinyi anafanya public participation. Leo si ndo tarehe 3? Leo ndio Mwinyi anafanya public participation ya Airport Ward. Mwambiwe shule mulojengewa, primary mulojengewa, level 4 hospital nini. Yaani Mwinyi anafikiria kuleta level 4 hospital. Mtoto wetu wa mama mwenye kukaa, mamangu aliniambia, babangu akifa, hata mamangu akisema, sijui mamangu akifufuka. Mtoto wa mama ambaye ni gavana wetu hajatuletewa hata project moja. Faili alipoingia hapo alikuta tumeibiwa 4.8 billion na last governor. Hakupeana file, hakufanya chochote, alikaa kati ya mikono hapa, akakaa kama kawaida yake mnavyomjua. Pesa za stadium ya Mombasa zimeenda. Yeye amekaa ni kujiuma uma mdomo kama ambaye wasoma alif be haya, hatueleweni. Na bado kuna vichuuzi huko wanasema Abdulswamad tosha tosha hiyo kwio. Sasa nakuuliza wewe, wewe unayeniangalia ulionikodolea macho kama mjusi kafiri ambanwa na mlango, MP wako wewe ankufanyia nini? MP wako wewe ankufanyia nini? Na nakwambia hata wakatutandikia carpet la Diamond 2027 wanakwenda pesa zetu za hii miaka 5 wakitumia wakituonesha vile tu wanafanya kama Mwinyi, haimaanishi wanafaa kufa kwenye viti. Watatoka. Upo, tunawatoa wote. Wapwani, hebu jitingisheni tuwaone. Wallahi wapwani mkikataa kuamka mwende mkapige kura. 2028 nikisikia mwalalamika nitawatukana nyie. Nitawasema nyie. Na ndio mtaona tutaleta huku Wakikuyu na Wakisii in massive. Waje wachukue mashamba yenu wauze, alafu mubakie mkiuza ninio pale feri na vibuibui vya kunuka, na watu mumejaliwa muna mali, nyinyi ndio majority. Kazi nkukaa kujitegemea. Mijikenda welfare, Mijikenda welfare maiti. Tafuteni meza ingine muweke. Tafuteni meza ingine muweke wale hawajifahamu, hawajielewi. Na mwisho kaeni muelewe, aliyesoma yuko tofauti na ambaye hajasoma. Sijakwambia kisomo gani. Wewe ndio utajua kisomo gani. It depends on how you term education.